Ni Jumamosi nyingine tulivu kabisa ya tarehe ya kwanza kabisa ya mwezi wa Agosti. Karibu sana ni kusogezea yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la Daily News. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Tukianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele, Majaliwa ahimiza amani, uchaguzi huru. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Mameneja TANROADS Lindi na Pwani watumbuliwa, habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Shein aanza kuaga, undani wa habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Tumieni kitabu cha Mkapa kujitathmini, habari hii utaipata katika ukurasa wa 8. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ni vita kupanda na kushuka, Namungo yataka kuonyesha maajabu, hiyo ni nyingine pia. Minziro ahidi kubaki ligi kuu, hiyo ni nyingine pia ambayo utaipata katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukiemea katika gazeti la Daily News, kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele, waziri mkuu akumbusha amani kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini habari nyingine, serikali yatoa siku 14 kulipa wakulima wa korosho. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaipata katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Shein aga akumbusha umoja, mameneja wawili wa TANROADS watumbuliwa, hiyo ni nyingine pia. Lakini katika ukurasa wa nyuma, mambo yameiva Rukwa kuendelea kuelekea fainali, TFF yaahidi kupeleka zaidi mashindano nje ya Dar. Lakini pia Feitoto ahidi kuongeza juhudi, hiyo ni nyingine pia. Azam wafungua dirisha la usajili na Awesu kutoka Kagera Sugar, hiyo ni nyingine pia ambayo utaisoma katika gazeti lako la Daily News. Sasa niendelee kukumbusha kujipatia nakala ya magazeti haya yote mawili ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa humo, lakini pia zabuni ambazo zimetangazwa humo pamoja na matangazo. Mimi naitwa Tagato James Tagato, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile Habari Leo, Spoti Leo pamoja na Daily News. Hii ni Daily News Digital.